Kwenye ugonjwa wa kisukari ziko tiba za aina mbili. Moja inakusaidia kuzuia moto usisambae sana na nyingine inakusaidia kuuzima kabisa. Wewe unachagua tiba ipi? Kama nilivyodokeza, ni kweli kabisa kwamba kuna wale ambao wanafanya tiba za kuzuia moto usisambae sana, lakini moto unaendelea kuwepo na wanaendelea kupata athari za kimya kimya ama endelevu za huu ugonjwa. Lakini wapo wale ambao wanafanya tiba inayowasaidia kuzima kabisa moto, wanafikia stage wanakuwa wako huru, hawapati tena changamoto za sukari wala utegemezi wa dawa. Na hizo tiba nimekwambia ziko mbili. Ya kwanza inaitwa management program, ni tiba ya kuendelea kupambana na viwango vya sukari ili viwango vya sukari vikae nomo, lakini haijikiti zaidi kuondoa kile kiini cha tatizo. Kwa hiyo watu wanaofanya tiba hii ni sawa na mtu anayejaribu kuzuia tu moto usisambae sana, lakini hauzimi kabisa moto. Kwa hiyo upinzani wa insulini ama kiini cha ugonjwa kinakuwa hakiondolewi. Utatumia dawa, utaendelea na vyakula ambavyo bado sio rafiki sana, lakini angalau utajaribu tu kuminimize. Kama ni vyakula ambavyo sio haviruhusiwi, utatafuta namna ya kuvitumia ili usipate changamoto yake kubwa. Kama ni nafaka ambazo si nzuri sana kwa mgonjwa wa kisukari, utashauriwa angalau kuziloweka ili upunguze viwango vya sukari, lakini kusema na ukweli, unajaribu tu kuendelea kuzuia moto usisambae, lakini ugonjwa uko pale pale. Kwa hiyo wengi hawa wanakuwa tegemezi wa dawa, wengi hawa wanaendelea na lishe ambayo inajenga ugonjwa, wengi wa hawa wanaweka nguvu zaidi kwenye yale madhara tu ya ugonjwa kuliko kuweka nguvu kuondoa kiini cha tatizo ambacho ni upinzani wa insulin. Bado wanakuwa na tabia zinazojenga usugu wa ugonjwa. Tiba ya pili ni inaitwa ni reversal program. Ni tiba ya kutokomeza ugonjwa wa kisukari kwa kuondoa kiini cha ugonjwa. Hawa nguvu yao kubwa sio kufocus kwa balance viwango vya sukari. Nguvu kubwa wanaweka kwenye ukarabati wa mwili, kwenye kurudisha usikivu wa insulini ili tatizo liweze kuondolewa kwenye ngazi ya chanzo. Kwa hiyo kama ni moto, wao hawazuii tu moto usisambae sana, wao wanaweka nguvu kuuzima kabisa ili wawe huru. Kwa hiyo hawa wanaweza kutumia dawa kama njia ya mpito, lakini inafikia sehemu hakuna ulazima wa kuendelea kutumia dawa kwa sababu sukari itakuwa imenormalize, changamoto za ugonjwa zitakuwa zimeisha, lakini pia inafikia sehemu hata yale madhara ya ugonjwa yanakuwa hayaendelei kujitengeneza tena. Si sawa na mtu ambaye anajaribu kuzuia moto usiendelee kusambaa, lakini moto uko pale pale. Ni Sam Nature. Kama wewe ni mhanga wa kisukari na ungependa kufanya tiba hii ya kutokomeza kiini cha ugonjwa, kuzima moto badala ya kuendelea kuzuia tu moto usisambae na ukaendelea kuwa hatarini, chukua namba kwenye bio tuweze kuwasiliana au comment neno movement.